Mi sijui kama unazifahamu ahadi zote ambazo Mungu amekuahidi kwenye maisha yako. Sina uhakika sana. Na hii ni kutokana tu na ile hali ya kusoma neno, ile hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Ukiwa hauna utaratibu wa kueleweka wa kumtafuta Mungu kwa bidii, nataka nikueleze tu wazi na nikwambie tu ukweli ya kwamba kuna ahadi nyingi sana kwenye maisha yako ambazo Mungu ameahidi kwako, unaweza usizipate ama unaweza usiziishi sawa sawa na yale alivyokusudia. Na mimi katika kuendelea kutafakari lakini pia kufuatilia kwa undani zaidi ninaposoma neno la Mungu, nimekutana na ahadi nyingi sana za Mungu ambazo wakati mwingine wewe mwenyewe unashangaa, kumbe na hiki kipo, kumbe na hiki kipo, kumbe na hiki kipo. Lakini kwa sababu watu wengi wanashindwa kuelewa namna ya kuzijua kanuni na ahadi za Mungu na namna ya kuziishi, wamejikuta wanaishi chini ya viwango. Na hata Mungu akikuangalia, akiangalia maisha yako anashangaa. Unajua kwa nini anashangaa? Kwa sababu unaishi chini ya viwango. Vile ambavyo alikutarajia uishi umekuwa tofauti kabisa. Vile ambavyo alitegemea utaishi ama alitegemea atakuona unavyoishi imekuwa ni tofauti, kwa sababu ahadi nyingi hauzijui, lakini pia ikitokea unazijua haujui namna ya kuziishi. Na hapo ndo tunapishana na watu wengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Imagine katika andiko la Kumbukumbu la Torati, kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye Kumbukumbu la Torati. Ukiangalia sura ya 7, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Nataka tu nikuonyeshe, na bahati nzuri tumekuwa na ratiba nzuri sana ya kuomba kwa habari ya magonjwa ambayo yapo kwenye miili yetu, magonjwa ambavyo yanatakiwa yatoke, vile ambavyo hatutakiwi kuwa wagonjwa kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. So imagine hekalu la Roho Mtakatifu linaumwa, litafanyaje kazi? Kwa unatakiwa uelewe wazi kabisa kwamba sio mpango wa Mungu wewe kuumwa, kwa sababu hilo hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ni mwili wako linatakiwa litumike kwa kazi ya Mungu, litumike kwa shughuli ya Mungu. Sasa hilo hekalu ndo limelazwa hospitali, hilo hekalu ndo limelala kitandani linaumwa kila siku, hilo hekalu ndo linaumwa HIV, hilo hekalu ndo limeparalyze. Unaweza ukajiuliza tu haya maswali machache na ukapata tu uelewa ya kwamba kazi ya msalaba ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi, lakini pia kuondoa magonjwa, na ndio maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini nimejaribu kukuelewesha tu wazi ya kwamba uponyaji unapatikana kwa njia ya imani, na ndio maana katika maeneo yote Yesu anasema nenda, imani yako imekuponya. Yesu anatazama imani, anawaponya watu, anatazama imani, anawaponya watu. Kwa ni swala la imani. Lakini zaidi sana nimekuonyesha tu ya kwamba imani inazalisha uponyaji katika mwili, ambao uponyaji umeanzia rohoni. Yani chochote ili uweze kukitranslate ama ukitafsiri kutoka rohoni kuja mwilini, lazima imani itumike hapa katikati. Kwa sababu okay, baraka, Yohana anaandika, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako. Manake kumbe kinachotangulia kwenye mafanikio ama kwenye baraka zetu kinaanzia rohoni. Sijui unaelewa? Manake hata uponyaji unaanzia rohoni. Sasa ili uponyaji utoke rohoni uje mwilini, hapa katikati inahitajika imani. Hapa katikati inahitajika imani. Moja kati ya kauli tata sana ambayo Mungu aliitamka kwenye maisha yetu, moja kati ya kauli nzito ambayo Mungu aliisema kwenye maisha yetu ni hii ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia maisha yako ya kiroho yanyooke. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia maisha yako ya kuendelea kumtafuta Mungu yawe mepesi. Kuna watu wanadhani kumtafuta Mungu ni kazi sana, ni shughuli sana. No, ni wewe tu kuwa tayari. Mungu anatafuta utayari wa mtu. Hayo mambo mengine yanayashughulikia, lakini moyo wako uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Wengine mna struggle, mnahangaika, lakini bado hamjawa na utayari ndani yenu. Kwa unaweza ukasema unamtafuta Mungu, lakini in a serious way ndani yako hauko tayari. Hauko tayari katika kumtafuta Mungu, na ndio maana unashindwa kupata mpenyo, breakthrough ya kumtafuta Mungu. Lakini ukiweka utayari, Mungu anaangalia nia. Kwa nia mtu hukubaliwa. Mungu anaangalia nia kwanza. Nia yako ikionyesha unamtaka Mungu na unamhitaji Mungu, Mungu atatengeneza namna ya kukusaidia ili uweze kumtafuta na kumpata kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo letu hapa madhabahuni tunaifanya hiyo kazi. Tunaweza tukakushauri, tukakuombea, tukaomba pamoja na wewe na tukaliachilia neno ambalo linaweza likakuvusha. Sometimes upo kwenye mazingira yaliyokwama, unaweza ukawasiliana na sisi, wala usisite kabisa. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kauli tata ambayo Mungu aliitamka, kauli tata ama nzito ambayo Mungu ameitamka na huenda haujaielewa ama huenda hauiishi na umejikuta unaishi chini ya kiwango. Imagine neno la Mungu linasema hivi: na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Hii ni Swahili version.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, nikusomee kitabu cha Habari Njema, Biblia Habari Njema, Kumbukumbu la Torati 7:15. Biblia inaniambia hivi: Mwenyezi Mungu atawaondoleeni magonjwa yote na hamtapatwa na magonjwa yoyote ya kutisha kama yaliyowapata huko Misri, lakini atawapa maadui zenu magonjwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nikupeleke kwenye Biblia nyingine tena, Biblia nyingine tena. Nataka nikuonyeshe vitu kadhaa utavielewa. Neno la Mungu linasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Unataka nikusomee version nyingine? Kumbukumbu la Torati 7:15, Biblia Takatifu ya 2025, Biblia ya Neno. Andiko linasema hivi: Bwana atawakinga na kila ugonjwa, Mungu hatatia juu yenu ugonjwa wowote mbaya mliofahamu huko Misri, lakini atatia ugonjwa juu ya wale wote wanaokuchukia. Imagine kuna mtu anakuchukia, manake ugonjwa utampata yeye. Yeyote anayekuchukia ama adui yako yoyote anatakiwa kuumwa. Yaani mtu tu akisema leo hii anakuchukia, anatakiwa kuwa mgonjwa. Mtu akisema leo hii hakupendi, anatakiwa kuwa mgonjwa. Mtu leo hii akienda kinyume na wewe, anakuwa mgonjwa. Hii ahadi umewahi kuisikia wapi? Hii ahadi umewahi kuiona lini kwenye maisha yako? Unajikuta watu wengi sana wanakuchukia kwenye maisha yako. Unajikuta una maadui wengi sana alafu wanaendelea kula bata. They are very comfortable kukuchukia. No, hiyo haipo kwangu. Mimi yeyote anayenichukia lazima aumwe. Yeyote ambaye anasimama kuwa adui yangu lazima aumwe. Naongea ukweli. Najaribu kukueleza vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa. Manake ni kwamba mtu yoyote ambaye atatake riski kwa ajili ya kufanyika adui kwako anatakiwa alazwe kitandani. Ikiwezekana apelekwe hospitali kabisa. Hakuna mchezo. Na haya sio maneno ya Pastor Innocent Mashauri. Haya sio maneno labda ya mchungaji wako kanisani kwako. Haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe ameyatamka kwenye Kumbukumbu la Torati. Labda nirudie tena kukusomea, tutaelewana vizuri. Kumbukumbu la Torati 7:15. Bwana atawakinga na kila ugonjwa. Mungu hatatia juu yenu ugonjwa wowote mbaya mlioufahamu huko Misri, lakini atatia ugonjwa huu, lakini atatia ugonjwa juu ya wale wote wanaokuchukia. Wote wanaokuchukia. Imagine. Na sehemu nyingine, maandiko mengine anasema atawapa maadui zenu magonjwa hayo. Manake wewe hautakiwi kuumwa, lakini anayetakiwa kuumwa ni adui yako. Wewe hautakiwi kuwa mgonjwa, anayetakiwa kuwa mgonjwa ni anayekuchukia. Wewe hautakiwi kupata maradhi yoyote, anayetakiwa kuwa na hayo maradhi ni yule anayeenda kinyume na maisha yako. Manake leo hii mimi nakutangazia tu, maamuzi yanabaki kwako, ukitaka iwe inakuwa. Lakini kwa upande wangu mimi ambaye ni mchungaji wako ama ambaye unanisikiliza sasa hivi, nakwambia tu ukweli, usije ukajichanganya ukanichukia, usije ukajichanganya ukawa adui yangu, kwa sababu unaweza ukalala kitandani na labda hata usiamke tena. Unaweza ukalala kitandani ukapelekwa hospitali na labda usirudi nyumbani. Ile tu unanichukia mimi mcha Mungu, ile tu unanichukia mimi ambaye ninafuata sheria za Bwana, mimi ambaye nimesimama katika kweli ya Kristo. Ikitokea umenichukia, unaweza ukapotea. I'm telling you. Na hii inaenda na kwenye maisha yako pia. We simama tu na Bwana utaona matokeo. Amua tu kumfuata Mungu kwa miguu yote miwili. Acha tu kuwa mtu wa kuingia na kutoka, mtu wa kuingia na kutoka. Nisikilize, ukimshika Mungu vizuri, ukalishika neno lake, ukaishi sawasawa na sheria zake na taratibu zake, na kwambia ukweli, wote wanaokuchukia wataumwa. Wote wanaokaa upande tofauti na wewe watakuwa wagonjwa. Wote wanaojifanya kuwa ni maadui zako watalazwa vitandani. Yale magonjwa yote ya Misri unayoyajua na usiyoyajua, magonjwa yote yatawapata. Yatawapata. Unajua kwa nini anawapata? Kwa sababu yanamchukia mtu anayempenda Mungu. Kwa ile tu wewe unampenda Mungu na unakaa vizuri na Mungu, wale maadui zako lazima waumwe. Kabla hatujawaombea mabaya mengine, kabla hatujawaombea kufilisika kwenye biashara zao, kabla hatujawaombea watoto wao kuangamizwa, kabla hatujawaombea mabaya ya aina yoyote, kinachotangulia ni hiki: lazima walale vitandani. Nani yuko tayari kumwona yule adui yake ambaye anamtesa kazini akilala kitandani? Nani yupo tayari kumuona yule adui ambaye anakutesa pale ofisini, yule ambaye anahakikisha haufanikiwi kwenye biashara yako? Yani amesimama kinyume na amekuwa sio adui wa siri tu, amekuwa pia ni adui wa hadharani. Yani anajitapa mbele za watu ya kwamba yule haniwezi, ya kwamba huyu haniwezi, lazima nitakutoa kwenye hiyo ofisi, lazima nitakushusha cheo, lazima nitakudhulumu, sitakupa haki yako, lazima nitakunyang'anya hicho kiwanja, lazima nitakuondolea hiki, lazima. Anajitapa mbele yako, alafu wewe tu unatokwa na machozi. No. Au kama unatokwa na machozi na una haki kabisa hii hapa. Una ahadi ambayo Mungu ameweka mbele yako ya kwamba yoyote ambaye anajifanya kuwa adui yako, yeye atapigwa na magonjwa na analala kitandani, analala kitandani, analala kitandani, na lazima alale kitandani. Mimi nasikitika sana.
Nasikitika sana. Na naongea ukweli, nasikitika sana. Wale watu ambao watajifanya wanakuchukia, wale watu ambao watajifanya wanaenda kinyume na wewe, eti wanajigeuza kuwa maadui zako, watajuta kukufahamu. Watajuta kukufahamu. Kwa hili andiko labda lingekuwa halijaandikwa, lakini limeandikwa na tunalisoma na Biblia inaeleza ukweli. Hii ni sauti ya Mungu na Mungu anasema na maisha yetu. Wewe unajifanya unanichukia mimi, unataka nifukuzwe kazini, unataka niondolewe kazini, unataka biashara yangu iporomoke, unawachukia watoto wangu, unayachukia maisha yangu. Listen to me, utalala kitandani. Badilika mapema. Badilika mapema. Ni bora tu nipende uwe salama. Bora tu nipende. Yani nipende tu uwe salama, lakini usigeuke ukawa adui yangu. Na huu ujumbe ninautuma kwa maadui zako wote. Ninautuma kwa maadui zako. Wapo watu wanakupiga vita kazini na wewe unawajua kabisa. Wapo watu wanakusema vibaya kazini. Wapo watu wanakunenea mabaya kazini. Wapo watu wanakuzungumzia vibaya kazini. Listen to me. Yani ninakueleza tu wazi ya kwamba ndani ya huu mwaka wanaweza wakakutana na changamoto nzito ya magonjwa na watajuta kukufahamu. Wasipobadilika, wakijifanya wao ndo makonkodi kwa uadui, wakijifanya wao ndo wataalamu kuchukia watu, eti wao ndo wataalamu kufukuza watu kazini, wao ndo wataalamu kushusha watu vyeo, wao ndo wataalamu kudhulumu watu. Wakijichanganya mbele yako, wakijichanganya kwenye 18 za kwako, wewe ambaye unampenda Mungu, wakijichanganya kwako, watalala vitandani na tutawaona tu wanapelekwa hospitali wanarudishwa, wanapelekwa hospitali wanarudishwa. Watakutana na maajabu ya magonjwa ambayo hawajawahi kukutana nayo. Wamegusa tofauti. Wamegusa tofauti. Wamegusa tofauti. Wamegusa tofauti. You hate me, you sick. Unanichukia unaumwa. Unanichukia unaumwa. Yani ni hivyo tu, hivyo tu. Wala hata sina formula nyingine, sina kanuni nyingine. Just you hate me, unachagua kunichukia basi chagua kuumwa. Unachagua kunichukia, chagua kuumwa. Hii ni kauli tata ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako. Receive it in Jesus name. Receive it. Maadui zako ninakwambia ukweli, utawatazama kwa macho yako na hata sio muda mrefu. Wewe utarudi madhabahuni kushuhudia, utakuja kuniambia Pastor Inoe yupo tayari ameshalazwa, Pastor Inoe yupo fulani ameshalazwa, Pastor Inoe yuko huyu fulani ameshalazwa, alikuwa ananichukia kazini, alikuwa ananichukia kwenye biashara, na huyu hapa ameshadondoka tena, na huyu hapa amekutana na ugonjwa haueleweki tena, magonjwa hata hayaonekani hospitali. Pastor Inoe yuko mwingine tena, huyu huku alikuwa ananichukia na familia yangu. Pastor Ino yuko huyu alikuwa anachukia ndoa yangu, sasa hivi anaumwa, yupo kitandani, wamempeleka hospitali usiku. Ninakueleza ukweli, kama ambavyo Mungu anaishi na kwa kadiri Mungu aishivyo, maadui zetu wote watapata na magonjwa hawataamini, watapatwa na maradhi hawataamini. Sawa sawa na neno la Bwana, sawa sawa na neno la Bwana. Anasema atawapa maadui zetu magonjwa yao, atawapa maadui zetu. Andiko lingine anasema atayaweka juu yao wanaotuchukia magonjwa, anayaachilia juu yao wanaotuchukia. Yani we jichanganye kunichukia, unakutana na ugonjwa. Jichanganye tu kunichukia, jichanganye kwa adui yangu, unakutana na maradhi. Just like that. Just like that. Bwana Yesu asifiwe. Just like that. So chaguo ni moja tu, unanichukia ama unanipenda. Yani bora tuishi kama haunijui kuliko kujifanya unakuwa adui yangu. Alafu kwa bahati mbaya niwasaidie watu. Unajua wengine wamekuwa wakibebeshwa ubaya. Wanabebeshwa ubaya. Yaani unakuta wewe haupatani na mtu fulani, alafu watu wengine tena wanaungana na yule mtu eti ukijifanya wanakuchukia pamoja. Wanaamua kuungana pale ofisini eti wanakuwa kinyume na wewe. Na wale ndo watakutana na hatari, watajuta. Watakuja kukueleza mambo yote ambayo huwa wanakaa kwenye vikao vya siri. Watakuja kukueleza mambo yote, watakuja kukueleza na watakuja kukiri mbele yako. Wapo watu tu wanabambikiwa bambikiwa tu, unamchukia mtu bila sababu. Yani unamchukia mtu kwa sababu na yeye wewe rafiki yako anamchukia fulani, eti na wewe unaungana na yule kumchukia, wakati hata hajakutendea chochote kibaya, hata hajakueleza chochote kibaya, hata hamjawahi kukwazana popote, lakini unainuka tu na kusema okay, kwa sababu rafiki yangu anakuchukia na mimi nakuchukia, kwa sababu ndugu yangu anakuchukia na mimi nakuchukia. Jichanganye kwenye hizo vita, jichanganye. Utalala kitandani na magonjwa hautaamini, utapigwa na magonjwa ya Misri hautaamini. Na hili ni neno la Bwana, na neno la Bwana obvious ni lazima litimie. Mimi hata sipunguzi chochote na wala siongezi chochote. Ninasimama kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15, na Bwana ataniondolea mimi magonjwa yote, wala hatatia juu yangu maradhi yoyote mabaya ninayoyajua ya Misri, lakini hayo magonjwa atayaweka juu ya wote wanaonichukia. Jichanganye kunichukia ukutane na magonjwa. Jichanganye kunichukia ukutane na magonjwa. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Na ninatoa angalizo, hakikisha haumchukii mtu wa Mungu. Hakikisha wewe unayenisikiliza sasa hivi, hakikisha haumchukii mtu wa Mungu. Ye kama anakuchukia, Mwache, ana riski yake, ana riski yake. Kuna kitu anakitafuta na atakipata. Lakini wewe usimchukie mtu yoyote. Wewe endelea kuwapenda tu. Wanakuchukia, endelea kuwapenda. Wewe kaa tu kwenye line ya Mungu, onyesha upendo kwa watu wote. Anayekukataa sawa, wewe baki na maisha yako. Sio lazima wote wakuelewe, sio lazima wote wakupende, lakini usimchukie mtu yoyote. Tumeagizwa upendo. Usimchukie mtu yoyote. Usije ukakutana na hiki. Hiki kitu kisije kikakugeukia wewe. Bora macho yako yakitazama maadui zako wakipambana na Mungu mwenyewe, wakipambana na Mungu mwenyewe, Mungu akiachilia magonjwa kwenye maisha yao. 0758708804. Tunatoa ushauri wa kiroho, maombi pamoja na maombezi. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tukutane saa 9 usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Tuendelee kuomba pamoja. Shalom.